Zilizotolewa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii zinaonyesha kuwa hadi kufikia jana watu 106 wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa wa kipindupindu na wengine 7825 ni wagonjwa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Donald Mbando amesema hali ya ugonjwa huo imezidi kuwa mbaya kadiri siku zinavyoendelea katika mikoa 16 nchini, huku akiweka msisitizo zaidi kwa mkoa wa Tanga.
Tanga kwa mfano, kwa wiki moja hivi sasa wameripoti wastani wa wagonjwa 89 kwa siku. Hii sio sifa. Hii sio sifa. Huwezi kupata tuzo kwa kuongeza idadi ya wagonjwa, utapata tuzo kwa kudhibiti ugonjwa. Kwa hiyo kwa Tanga hii sio sifa, inabidi tubadilike, tuongeze kasi ya kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu maeneo yote yenye uambukizo wa kipindupindu.
Wakati huo wakazi wa jiji la Tanga wanaendelea kuwa na hofu na ugonjwa wa kipindupindu kutokana na mazingira kuwa machafu.
Kiukweli hali hii hapa ya uchafu imetuchosha. Watoto wanacheza hapa hapa, maradhi ni mengi ukizingatia kipindupindu kimeingia. Kwa hiyo hali hii inatuchosha sana sana kwa watoto wanakuja kucheza hapa. Maradhi ni mengi, tunaogopa.
Swala la kipindupindu kwa sasa hivi kuna watu kibao wamelazwa kule, wengine wamekufa. Tunaomba jamani, mtuangalie na sisi kwa sababu hali ya hewa ni mbaya, wakati wa kula chakula mkilala hivyo, yani hapafai kabisa kwa jumla yani.
Lishughulikiwe ile dampo litolewe, maanake la tukikera likija kuzolewa tukila tupata ile harufu kwa binadamu sio hali nzuri.
Hali ile leo Jumatatu lishaja pale na haliondoki lile mpaka miezi hii mitatu ndo lajazolewa. Hana kipindu hiki mama, hatutakufa. Miezi mitatu likae na mvua kama hizi, tutakuwa watu sie? Sie twaomba tu hili dampo liohamishwe litafute sehemu nyingine yoyote. Pamoja na sie pia tutapata tabu kumwaga, lakini tuko radhi liondoke.
Ukizingatia kuna watu wanakuja kutupa, wengine waja na magari, waja tupa maji machafu, vitu ambavyo vinaoza, vitu ambavyo vinanuka, vitu vya dukani ambavyo vinakuja kutupwa hapa, watoto wanaokota, wanafanyaje? Wanakula. Kwa hiyo hususan na hichi kipindi cha ugonjwa wa kipindupindu, kwa hiyo ni hatari kwa watoto wetu.